Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Ukiangalia posti ya pili ya tatu chini utakutana na hii nyumba ambayo tulianza nayo kuanzia msingi. Ni nyumba ambayo ipo Tabata Kisukuru wanaita. Hii njia ya maji chumvi. Umeona bwana, hii site nilikuja kwa mara ya kwanza, nilikuja pakiwa pako plain tu kama hivi, hakuna chochote, kuna majani, lakini leo hii tunazungumza tumepata boma letu hilo hapo. Umeona bwana, eh? Tumepata nyumba ambayo kwenye hii nyumba ina room tatu za kulala na room mbili zina vyoo ndani, lakini pia ni nyumba ambayo ina vyumba vinne, na katika vyumba vinne vyumba vitatu vina choo ndani na chumba kimoja ni single room, lakini pia ina sitting room, ina jiko na ina dining. Sasa jana nilikuja na ndio maana nasema kuna posti ya chini hapo, ukiangalia ilikuwa bado hata haijaanza kupata picha kama hii ambayo tuko nayo, kwa maana ilikuwa kwenye hatua ya tofali za kusimama, lakini ilikuwa haijafikia huku ambapo tumefikia leo. Lakini before yake hapo tena nilikuja kukiwa kwenye hatua kabisa ya awali ambayo ilikuwa kwenye kuseti nyumba. Baadaye tukachimba msingi, tulivyochimba msingi tukaja tukaotesha msingi wetu na tukaanza tofali za kusimama, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kwa sasa hivi naweza kusema mkataba wangu umeshafika karibu asilimia 80-90 ya mimi kumkabidhi huyu mteja kazi yake. Kwa maana kilichobakia hapo ni zoezi la kufunga mkanda wa juu na mambo mengine ya top course na nini. Kwa hiyo kwa sasa hivi mdau wangu nataka nikuingize ndani ili uweze kuona mikato ya hii nyumba namna ambavyo ilivyo kwa ndani yani. Umeona bwana eh? Lakini kimsingi ni kwamba hii ni sehemu ya varanda ya mbele, baraza ya mbele ndo hii hapa. Ina kama elo fulani. Alafu ukiingia hapa, hii ni ukiingia hapa kwa huku kuna sitting room. Hii ndio sitting room yetu ambayo ina madirisha mawili. Umeona bwana, hapa kuna kikorido na kwa huku hii ni sehemu ya dining. Dining hii hapa hii. Na yenyewe ina dirisha kubwa la mbele. Umeona bwana eh? Hii ramani sijachora mimi. Hii ramani sijachora mimi, ni mteja ambaye amekuja na ramani yake, kwa hiyo mimi nimemjengea tu. Dining kuna open door mbili, kuna open door ya hapa, kuna open door ya hapa. Sitting room alikadhalika kuna open door hiyo hapo. Kwa hiyo nikitokea hapa nikiwa naenda huku, huku kuna public toilet ambayo ni hii hapa. Hii ndio public toilet yetu. Alafu single room niloizungumzia ni hii ambayo na yenyewe nayo ina madirisha mawili. Alafu kwa huku hili ni jiko. Hii ndio jiko letu na hii hapa ni store. Kwa hili jiko ukitoka huku unaenda moja kwa moja kwenye varanda ya uani, yani baraza ya uani. Naweza kusema baraza ya akina mama. Muona bwana, eneo lake lile pale. Kwa hiyo huku shughuli za uani zote zinafanyika vizuri na kibaraza chake ndo hiki hapa. Kwa hiyo ukirudi tena hapo unakutana tena na jiko. Ukirudi huku kwenye korido hii ukielekea kushoto ndio unaenda kwenye vile vyumba ambavyo nimesema master ziko tatu. Umeona bwana? Ambapo ukija huku ukienda hapa kuna ukuta, alafu ukija hivi unakutana na room ya hii hapa ambayo ina choo chake ndani, ambacho choo chake ni hiki hapa. Umeona bwana? Hiki chumba ambacho kina choo chake ni hiki. Alafu ukirudi huku kuna chumba pia ambacho na chenyewe kina choo chake ambacho ni hiki hapa. Umeona bwana eh? Alafu ukija huku sasa kuna chumba kimejitenga peke yake na kina korido ya peke yake. Hiki ndio chumba cha mshua sasa. Hii ndio master ya mshua ambayo ukija huku unakutana na chumba kimoja kikubwa kina madirisha mawili, lakini pia ina changing room ambayo ni hii hapa, alafu ina choo chake ambacho ni hiki hapa. Huu ukuta unapanda na ndio maana unaona kuna yale matoleo pale. Kwa hiyo mpaka hapa naweza kusema kwenye swala la ujenzi, sisi mafundi tunaelewa, tukifika hatua hii tunaweza kusema deal done. Kitu pekee ambacho naweza kuangalia kwenye kazi yangu, angalia kuta zilivyonyooka, angalia ujenzi ambavyo ulivyokuwa hauna uchafu. Unaona bwana, nataka nikuonyeshe hii nyumba namna ambavyo tumeijenga. Umeona bwana, hii ndio nyumba yetu kwa muonekano wa nje, lakini pia ramani nilishaionyesha jana, lakini huu ni muonekano wetu wa nje. Nyumba imepanda kozi 11 hizo. Umeona bwana, Nyumba imepanda kozi 11. Muonekano wa nje ndio huu kama ambavyo unavyoona, lakini mpaka hapa ambapo nimefikia naweza kusema palipobaki kulingana na mkataba wangu si pabaya. Nimebakiza kipengele kidogo sana cha juu. Kwa hiyo wewe mdau wangu ambaye unatamani kujengewa nyumba na Mr. House, wala usijiulize mara mbili, kwa sababu mimi mpaka mtu akiwa anadhulumiwa ama anatapeliwa waga najiulizaga sana, kwa sababu kama sisi tuna kupostia nyumba tukiwa kabla haijakuwa nyumba, yani sehemu kuna majani kama hivi, nyumba inafika hivi mpaka inaisha, unaiona, alafu unasikia kuna mtu amedhulumiwa ama ametapeliwa. Mimi ndo nachokaga hapo. Ina maana huyo mtu mpaka anafikia hatua ya kutapeliwa ama kudhulumiwa, huyo tapeli aliyomtapeli ambaye anajisema naye ni fundi ujenzi, anaposti kama ninavyoposti mimi, yani anaionyesha nyumba from the scratch mpaka inamalizika. Sometimes mikataba tunaenda mpaka kwenye mafinishing, anafanya hivyo. Sasa kama hafanyi hivyo, wewe unamwamini vipi? Kwa sometimes pia wadau na nyie mnazingua, kwa sababu kabla ya kumpa mtu dhamana ya kukujengea nyumba yako, fanya research, ingia kwenye peji yake, mpekue. Umeona bwana, usikurupuke. Mimi naitwa Mr. House Decoration, namba zangu hizo hapo. Don't forget to subscribe.